Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria imesema jitihada za pamoja kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinahitajika ili kulinda ziwa hilo na kukabiliana na hatari ya maji yake kupotea. Katibu mtendaji wa kamisheni hiyo Dr. Masinde Bwire ameyasema hayo jijini Mwanza wakati wa mkutano wa wadau wa maendeleo uliolenga kujadili mikakati ya kulinda ziwa hilo linalotegemewa na takribani wananchi milioni 45 kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo za kiuchumi na kijamii.
Plastic, taka ngumu zote huingia ziwani, na kadri miaka inavyosonga hali ya ziwa inazidi kuwa mbaya, na hali ikiendelea hivi, utabiri wa kitaalamu unaonyesha kufikia miaka 30 50 ijayo hatuwezi kubadilisha hali hiyo. Kwa hiyo tunahitaji tufanye utatuzi sasa hivi. Na kwenye uvuvi kwa mfano, aina ya samaki iliyokuwepo waliokuwa dominant kwenye ziwa wamepotea, wako kwa asilimia kidogo sana. Tusipochukua hali ya kurudisha mazingira yaliyokuwepo awali kabla ya uchafuzi, samaki wale watapotea. Kwa mfano, ujazo wa sangara kama injini ya uchumi na chakula kwa watu wetu, nazo zime decline, zimepungua sana. Aina ya sato zimepungua. Kwa ufupi, samaki wa kukamatwa kwenye ziwa ambao si wa kufugwa wamepungua. Kwa hiyo tunajadili hapa kuweka mikakati ya kurudisha hali ya uvuvi endelevu na rasilimali samaki zilizoko majini.
Mchango wa UNDP ni kama hivyo kufanya tafiti. Tunafanya tafiti na wenzetu kubainisha uchafuzi wa ziwa ukoje, lakini pia ni njia zipi zinazofaa katika kuondoa huo uchafuzi wa ziwa Victoria.
So we are looking at creating long-term partnerships with predictable financing that can allow us to address the issue of pollution, environmental degradation, the issue of adaptation to climate change, and also improving the livelihoods of our people who live in the basin.
Mkutano huo pia umeambatana na uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa bonde la Ziwa Victoria ya mwaka 2025 inayoonyesha hali ilivyo na mikakati ya kufanyika ili kulinda na kuendeleza uhai wa ziwa hilo.
In water management, in climate resilience.
Majadiliano hayo yanafanyika ikiwa ni sehemu ya shughuli mbalimbali kuelekea maadhimisho ya kwanza ya siku ya Ziwa Victoria yatakayofanyika katika uwanja wa Nyamhongolo jijini Mwanza Mei 21 mwaka huu 2026, yenye lengo la kuhamasisha uhifadhi wa ziwa hilo kwa matumizi endelevu ya kiuchumi na kijamii. Mimi ni George Binagi na hii ni BMG Online TV.
Thank you. Thank you.